Vyote Penina alikuwa anapitia, alimchekelea. Bwana akafanya Yusufu akasahau. So may God release you into the life where you remember no more. The things people are experiencing, trouble ambayo ulipitia, trouble yote ambayo unapitia katika maisha yako, naomba ya kwamba wacha Mungu akausaulishe, wacha Mungu akakupanguze. Na kitu ambayo inanifurahisha ni ya kwamba kila kitu ambacho tunapitia iko na mwisho. Kila kitu ambayo unapitia mpendwa, haitakaa, hata ichukue muda, hata mwenyewe uone ya kwamba ni kama nimewezwa, nakwambia kwamba iko na mwisho wake. Yusufu alipitia changamoto. Yusufu alilia. Yusufu, imagine being separated from the family. Familia ikudharau, ikurushe mpaka wakufanya kwamba waone ya kwamba we sio kitu. Hiyo ilikuwa mapito ambayo Yusufu aliona ya kwamba haitaisha. Lakini Mungu, kwa ajili God is faithful. Mungu hata kuacha uaibike. Nakwambia hata tunaona ya kwamba wakati Daudi alipokuja akapata ya kwamba familia yake yote imechukuliwa na hakuna wale ambao waliweza kumtia nguvu. Jeshi ambayo alikuwa nao, wale wote ambao walikuwa na msifu, sasa wamemgeuka. Wanasema kama tungeenda familia yetu ingechukuliwa. Daudi akageukia Bwana, akamwambia Bwana, nifanye aje? Bwana akamkumbuka. So tunakwambia kwamba wewe hali yote ambayo unapitia haijalishi, nakwambia everything has expiry date. You will smile one day. You will smile na useme ya kwamba Mungu kweli amenikumbuka. So mapito ambayo unapita mpendwa, utashinda kupitia kwa maombi. Hana akashinda kupitia kwa maombi. Hezekia akashinda kupitia kwa maombi. Hata Samsoni akashinda kupitia kwa maombi. Akamwambia Mungu, kwa nafasi nipe tu nguvu kwa mara moja. Na vile Mungu alimtia nguvu akaweza kushinda. So mpendwa, there is power in prayer. There is power in the word of God. Na kila neno ambalo Bwana anatuma mpendwa, ndilo linatutia nguvu. So asubuhi ya leo naomba ya kwamba may God give you Manasseh kwa kila hali ambayo ulikuwa umepitia, na akakukumbuke katika hali yako, na Bwana akakupanguze machozi ile aliyoweza kupanguza Yusufu. Yusufu alipitia changamoto, ndugu zake kumuuza, ndugu zake kusema amekufa, lakini wakati alitoka gerezani, sasa ni waziri mkuu, na akapata mke, akapata mtoto, akasema kwamba Mungu amenipa Manase, amenishaulisha na mambo ambayo nilipitia, mahali nilipokataliwa, mahali nilipoonekana siwezi, mahali ni hii hali ambayo ilisema kwamba sitaweza. Nilifungiwa nyumba wakasema kwamba huyu ataweza. Nilikawia kama sipati mtoto wakasema sitaweza. Ndoa yangu ilikuwa na vurugu wakasema kwamba hao hawatawahi kaa. Lakini Bwana akaingilia wakati. Sai you are smiling. Sai unafurahia. Biashara ilifika mahali ukasema kwamba wacha ni heri nifunge niende tu. Wacha nifunge virago mimi niondokee tu hii aibu. Lakini Bwana akaingilia kati. Wacha Bwana asubuhi ya leo aingilie kati hiyo hali ambayo unapitia. Wacha Mungu akakupee furaha. Wacha Mungu akakuzidishie, akakupe furaha na we mwenyewe ukafurahie. So you need to ask God to remove the pain that you are going through. Some pain, hakuna pain ambayo unaweza beba we mwenyewe. Kuna wengi wamebeba machungu ambayo walipitia, na kuambia kwamba hiyo itakuumiza, itakufanya kwamba ile itafunga milango ambayo baraka Mungu anataka kupe, na wewe unakumbuka tu yale mapito ambayo ulipitia. You need to release them like Joseph. Joseph akasema kwamba nimeondoa, imeniondolea. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba do not dwell in the past. The past ilikuumiza. Past ilikufanya kwamba hata usikuwe na furaha tena. Lakini wakati unaondoa hiyo pain, Mungu naye anakufungulia njia. See the great things that God is making in your life. Fungua moyo wako, ondoa hiyo machungu na uambie tu Mungu, Moyo wangu uko wazi, wacha ukaingilie. Najua nilipitia changamoto, najua nilikata tamaa, lakini Bwana yote nimeweka chini. Sasa ninawaza wewe. Kwa maana wakati unapozidi kuwaza katika machungu, kwa wakati unapozidi kuwaza hiyo hali ambayo unapitia mpendwa, najua utasonga mbele, utabakia tu stagnant, utabakia tu mahali ulikuwa. Wengi tuliumizwa, wengi tulitendewa, wengi tulidharauliwa, lakini hatukubaki pale kudharauliwa. Pale tulitazama Bwana. Tunatazama neno ambalo Bwana alisema juu yetu. Alisema kwamba sisi ni washindi. Alisema sisi ni kichwa wala sio mkia. Alisema atatubariki popote tulipo. So mpendwa, ni wakati wako wa kufungua moyo. Usichoke wakati unafika katika nyumba ya Bwana. Mwambie tu Mungu, nipe Manase wangu katika maisha yangu, ambaye atanisaulisha. Na Mungu atakusaulisha yote ambayo ulipitia. Mungu atakufanya kwamba usikumbuke. Hata Mungu, mtu akijaribu kukuambia unajua mambo ambayo unajua ajali ile ambayo ulipitia, utasema kwamba Mungu aliniokoa, siwezi kumbuka tena. Kwa sababu wale ambao tulikuwa nao waliisha, lakini mimi Mungu alinikumbuka. Kumbuka vile Hana alivyoteseka, kicheko ambayo alikuwa anachekelewa. Huenda pengine walikuchekelea kazi, huenda wanachekelea maisha yako, huenda wanakuchekelea kila ambacho unafanya, mambo ambayo unapitia. Release them. Don't think about what people are saying about you. Mwambie tu Mungu, God, give me a new beginning, because there is a light at the end of the tunnel. Mwambie tu Mungu, nipe new beginning. Najua yale yaliniumiza moyo, yale yalifanya kwamba nikakata tamaa, lakini nimekumbuka Bwana vile Yusufu. Kwa maana mambo ambayo unapitia wewe sio wa kwanza. Wanasema kwamba mambo ambayo tunapitia tunajifunza. Tujifunze kwa Yusufu. Yusufu ndugu zake wamemkataa, wamesema ya kwamba amekufa. Mahali ambapo anakimbilia akiona ya kwamba ni salama, bado anamweka gerezani. Gerezani akamaliza miaka. Lakini vile alitoka hapo, vile neema ya Bwana ilikuja juu yake, akakuwa waziri mkuu. So asubuhi ya leo nakutia moyo ndugu, nikwambia kwamba may God give you a smile. Wacha Mungu akakufurahie, because the joy of the Lord ndio tunahitaji katika maisha yetu. Hakuna yule ambaye anaweza kutufurahisha kushinda Bwana. Wacha Bwana akakufurahisha asubuhi ya leo. Wacha Bwana akakutie nguvu kwa yale yote ambayo unapitia, na akakupe Manase nawe ukafurahie. Akakusaulishe na machungu yote ambayo ulipitia. Akakusaulishe na mambo ambayo ya familia yako, mahali ambapo ulitoka, mahali walisema kwamba hutaweza, mahali walisema kwamba wamekumaliza. Vile waliona Danieli wamemmaliza, wakaona Yusufu vile wamemtupa hivyo, wamemuuza, wacha kapotelee huko. Na Yusufu akawa wa baraka. Mahali ulitupwa, na kuambia kwamba na wewe utakuwa wa baraka. Kwa maana neno la Bwana linasema kwamba God will bless you and make you a blessing to another. Tunaona kwamba Yusufu wakati Mungu alimbariki, yeye hakukumbuka ndugu zake walitaka kumuua, yeye akawa baraka, sio tu kwa ndugu zake peke yake, akawa wa baraka kwa taifa lote la Israeli. Wacha Mungu akakusaulishe na ukakuwe baraka katika jamii yako mahali umekataliwa, na kwa marafiki na hata kwa taifa lote, kwa maana Bwana amekupea baraka. Wacha tukasimame tukamwabudu Mungu. Simame ukaseme tu, Bwana asante. Asante Bwana. Asante Bwana kwa kunisaulisha kwa mambo yote ambayo nilipitia. Mwambie tu Mungu, nipe Manase wangu asubuhi ya leo. Haijalishi machungu ambayo nilipitia, neno lako linanitia nguvu. Yule Mungu ambaye alipea furaha Yusufu, hata wewe bado atakupea tu furaha, kwa sababu yeye habadiliki. Yeye anajua kuzawadi kitu kizuri. Mungu anajua kuzawadi. Na wale ambao walimwangalia na Yusufu akaona ya kwamba ameshindwa, ndio baada aliwainua akasema kwamba you intended to finish me, but God used that evil to be a blessing. Mungu atatumia hiyo. Walikuwa naona ya kwamba wako kuangamiza. Wanasema kwamba ukipiga chura teke au iui, bali unaisongesha. Walikuwa naona wanamtupa, kumbe wanamsongesha kwa utukufu wako. So hiyo machungu inakusongesha kwa neema ya Bwana. Manase wako utapokea, utapokea Samueli wako, utapokea Rehema yako katika maisha yako. Asante Bwana, wewe unayejua kuzawadi. Wakati Yusufu aliona ya kwamba wamemtupa, Bwana, Yusufu alipitia changamoto mpaka akaenda gerezani, lakini Bwana alipotoka gerezani hakuwa mfungwa tena, akawa waziri mkuu. Bwana, katika changamoto yote ambayo maisha tunapitia, tunajua there is a light at the end of our tunnel. Tunajua kuna furaha hapo mbele. Kilio, neno lako linasema kilio inaweza kuwa usiku, lakini asubuhi Bwana unatupa furaha. Bwana, haijalishi tumelia muda gani, lakini tunajua kwamba Manase wetu wako karibu. Najua Manase wetu wako karibu. Kwa nini jambo lipi hilo wewe usiloliweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Litaje, liseme, kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kama aliweza kufufua Lazaro, Lazaro wengi walisema kwamba ameoza, lakini akaweza. Kama aliweza kubadilisha Sara, Sara alikuwa uzee wake akamkumbuka. Mpendwa, nakwambia asubuhi ya leo Bwana atawacha akakukumbuke. Kama aliweza kukumbuka Yusufu, akampa Manase, akasema Bwana amenisaulisha. Bwana atakusaulisha na mapito yote asubuhi ya leo. Wacha Bwana akakusaulishe na mapito ambayo unapitia. Wacha Bwana akakusaulishe na mambo yote ambayo unapitia na akakupe furaha asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa neno lako asubuhi ya leo Bwana. Wewe unajua kusaulisha mambo. Wewe ambaye hauko mbali nasi hata tunapopitia majaribu, hata wakati tunapitia kilio, Bwana huko mbali nasi. Asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa kukukumbusha ya kwamba mapito yote Yusufu alipitia, Bwana uliweza kumpa Manase, ambayo ilimaanisha kwamba umemsaulisha. Na neno lako linasema kwamba do not dwell in the past. Past tunajua kwamba ilituumiza, ilitufanya kwamba tukate tamaa, lakini Bwana tuna focus to Jesus. You are focusing to Jesus. So this morning tusikuwe kama Lot's wife. Lot's wife anaambiwa atazame mbele na yeye anatazama nyuma. Bwana, tutatazama nyuma, Bwana tunatazama mbele. Tunajua kwamba kuna crown iko mbele yetu Bwana. So asubuhi ya leo Bwana tunasema ni asante kwa kutukumbusha. Bwana, zidi kuwa nasi, zidi kutembea nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Tupigieni Bwana makofi.
Amen.
Asante. Karibu ndugu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi njema, namshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutupenda, kutujali na hata pia kutupa uzima kufika siku hii ya leo. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, ametujali, ametulinda wiki mzima na ametuongoza tumefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumepitia challenges kidogo kidogo, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengi wamejaribu, walianza wiki vizuri, lakini labda kwa njia nyingine wamemaliza wakiwa katika hali sio mzuri. Kwa hivyo asubuhi ya leo Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mshindi na ametutia nguvu na ametufanikisha sisi wote ambao tumefika mahali hapa ili tukaweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua kumwabudu pia ni jambo lingine ambalo ni la muhimu katika maisha yetu. Maana kama hatungekuwa tunamwabudu Bwana ama hatungekuwa mbele za Bwana, wengine wetu hatungekuwa kwamba pia wetu tukashirikiana mahali kama kanisa, tukuje tushiriki neno lake kila wakati, tuombeane, tutiane moyo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kwamba palipo wawili watatu wengi Mambo mbalimbali, labda katika magonjwa, katika mambo ya ulimwengu tu, lakini kwa yote tunasema Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii ili pia mimi ni kushare nanyi neno na kupitia kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi niko na furaha asubuhi ya leo kwa kupata nafasi hii kwa ajili ya kuweza tushiriki na kushare na nini neno la Bwana ambalo Bwana ameweza kunipa ambalo Bwana ameweza kutupa sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nafasi kama hii si wote wanaweza kupata katika hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa ajili ya kunipangia siku hii ya leo, hata kwa ajili ya mchungaji, hata kwa ajili ya kunipa nafasi na wote ambao wako mahali hapa. Najua kwamba watakubaliana na mimi ama watatupa support tunapoendelea kujifunza. Kila siku tunaendelea kujifunza polepole. Bwana Yesu asifiwe. Labda tunaweza kufikiria na tarajia labda kuna viwango zinakuja huko mbele, lakini tunaendelea tu kujifunza polepole vile Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi kila siku wakijifunza wakijifunza ili wakaweze kufika kule wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumechelewa kidogo, tumeamka tumechelewa kidogo, lakini Bwana ametuwezesha tumeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda katika andiko asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda katika andiko katika kitabu, tafungulia Biblia katika kitabu cha Matthew chapter 7 verse 24. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu ama kichwa chetu cha leo ni kuwa kusikia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Hear and do. Hearing and doing. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia neno la Bwana na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengi wanasikia na baada ya kusikia hawatendi vile Bwana anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu cha Matthew 7:24 inasema, tutasoma katika hii yangu. Wengine watasoma hapo 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata katika andiko Yesu anazungumza na watu ama anazungumza na kanisa ama anazungumza na sisi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kila mtu ambaye anakuja kwake na kusikia yale maneno yake na kuyafanya, huyo mtu anafananishwa na yule mtu ambaye alijenga nyumba yake juu, anafananishwa na mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Anayesikia neno la Bwana na kulifanya anafananishwa na mtu ambaye ni mjenzi ambaye anajenga nyumba na ako na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alipojua ya kwamba alipojenga nyumba, yeye hakujenga kwa mchanga, lakini alijenga kwa mwamba ambao ni rock. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ambaye anakuja kwa Bwana, kama sisi vile tumekuja hivi, tunaenda kusikia, na mara mingi huwa tunasikia neno la Bwana mahali hapa likihubiriwa kila siku tokea tulipookoka. Biblia inasema ya kwamba sisi tunaposikia neno hilo na kulifanya tunafananishwa na mtu mwerevu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye amepanga kwenda kujenga nyumba na akaenda kujenga nyumba na akajenga nyumba katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtu huyo analinganishwa kama mtu mwerevu? Ni kwa sababu Alijua ya kwamba akijenga kwa mchanga mvua inaweza kuja, mambo yanaweza kutokelezea, mambo yanaweza kutokelezea katika hali yoyote na nyumba hiyo ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Biblia inasema kwamba mtu ambaye anasikia neno la Bwana, sisi ambao tunasikia neno la Bwana, kusikia sio shida. Maana watu wengi wamesikia neno, baada ya kusikia wakiondoka mahali hapa wanaenda kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasikia neno likihubiriwa hapa ama mahali popote kule, wanasema kwamba labda nilikuwa naongelewa mimi, nilikuwa labda wamenitarget mimi, lakini Biblia haisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayesikia neno la Bwana, kila mtu anayesikia injili ya Bwana, lazima tuliweke in practice. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuanze kulifanyia kazi. Bwana alinena nami kwa mfano tunakuwa hapa na lessons mingi kila wakati. Tunakuwa na lessons za marriage, saa zingine tunakuwa na lessons zile za tunakuwa nazo mahali hapa. Lakini wengi wetu baada ya kusikia, wengi wetu tunaona kwamba hawaliweki katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipoliweka katika matendo, tunafananishwa na mtu ambaye hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mpumbavu ambaye anajenga nyumba mahali ambapo anajenga nyumba kwa mchanga, wakati mambo yatakapokuja nyumba hiyo itaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe kama huyu mtu mwerevu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Huyu ni Yesu anasema kwamba mtu huyu anayesikia neno la Bwana na kufanya atafananishwa na mtu mwerevu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wote asubuhi ya leo tukiwa mbele za Bwana, tumwambie Bwana, neno lako linapokuja ndani mwetu, mahali popote neno lako litakapokuja, mimi kama Mkristo juhudi zangu ni kufanya nini? Kusikia na kuliweka ndani mwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia na kufanya vile neno linasema, kusikia na kubadilika na kutoka katika hali ile ambayo nilikuwa nikiifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo sisi tutakuwa kama watu ambao tumejengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakija, challenges za maisha zikikuja, majaribio, watu wakitujaribu katika mambo mbalimbali, hatutakuwa watu wa kuanguka, kwa maana tumejengwa juu ya mwamba ambao ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumejengwa katika neno la Bwana na tuko katika msingi ambao utatufanya sisi tusiyumbeyumbe huku na huku, kienda huku na huku. Najua tuko na kanisani, kuna watu kanisani wanasikia neno la Bwana, wanajiita Wakristo, watu ambao wameokoka, lakini baada ya kusikia neno la Bwana tena wakipata challenges kidogo huku nje, unaanza kupata ya kwamba wanaanza kuingia katika vitu ambavyo havifai, wanaanza kutembea katika njia ambazo sio mzuri, wanaanza kushiriki vitu ambavyo havistahili. Huyo mtu kitu kimoja ambacho anachokikosa ni kwamba baada ya kusikia neno la Bwana hakuweza kufanya vile neno lilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia neno la Bwana hakuchukulia msingi ambao ulikuwa unaweza kumsaidia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuwe kama huyu mtu mwerevu. Bali Yesu anasema alipotaka kujenga nyumba, alijenga nyumba yake katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tasoma kitabu kingine hapo kwa kuongezea hicho tu. Tasoma James chapter 1. James chapter 1 verse 22, 23. Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. James chapter 1 verse 22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hapa pia Biblia inasema kwamba sisi ni vizuri tusiwe tu watu wa kusikia tu neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tu watu wa kusikia neno wakati neno linapokuja, lakini anasema kwamba tuwe watu watendaji, wale watu ambao tunachukua neno tunaliweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tuwe watendaji wa neno. Tunapolisikia neno hili tunaliweka katika matendo. Neno linapohubiriwa, linapokuja ndani mwetu, tunapolipokea wakati wowote ambao tuko kanisani ama wakati wowote mahali ambapo neno litakapohubiriwa, linapo tupata, sisi tunalishika neno hilo tunaliweka katika matendo. Sasa hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba tutakuwa watu werevu, watu ambao Wanakuwa katika msingi ambao uko imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengi wanasikia neno la Bwana na baada ya kusikia wanaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata sasa hivi kama watu wangekuwa wanasikia neno la Bwana na kusikia kile ambacho kinasema, kila mtu katika hii nchi tungekuwa wote tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanasikia tu, baada ya kusikia Injili, baada ya kusikia yale ambayo yanahubiriwa, wanaondoka wanaenda shughuli zao, wanaondoka wanaenda kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anatukumbusha asubuhi ya leo, kusikia sio mwisho wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia, sisi tunaligeuza sasa, hatusikii tu neno, bali tunasikia sasa, tunaanza kuliweka, tunaanza kupractice, tunaanza kufanya vile neno linasema. Bwana kama amesema tuingie kanisani mapema, tunaanza kupractice kuingia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akisema kwamba tukae hapa tufanye mambo mengine tofauti, sisi sasa neno limehubiriwa na sisi tunaligeuza, tunaliweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yetu yanaanza kubadilika, mambo yetu yanaanza kubadilika, hali zetu zinaanza kubadilika, ndoa zetu zinaanza kubadilika, hata watoto wetu wanaanza kubadilika, kwa sababu sasa neno hili lilipokuja sisi tuliweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Halikuja tu likatupata hapa na likapita pande nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu ambao tunasikia neno la Bwana na tunaliweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia peke yake haiwezi kusaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wanasikia Injili inahubiriwa kila siku, watu wanakotembea wanasikia neno kila mahali, lakini kubadilika na kusikia neno na kufanya vile neno linasema, hapo ndio kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo Bwana anasema kwamba tusikuwe tu wasikilizaji, tusikuwe tu wale ambao tunafuatilia tu, lakini tuwe watu watendaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaliweka neno katika matendo ili Bwana akaweze kutusikia, ili Bwana akaweze kutembea na sisi, ili tukakae katika watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wa imani walikuwa wakisikia neno, Bwana akisema kwamba tufanye jambo hili, wao wanaliweka katika matendo, wanakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wokovu ni wetu sisi, wokovu ni wa watu ambao wanaamini na kutenda kile kitu ambacho Bwana anataka wakaweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. 23 nasema hiyo James 1:23 nasema 23 nasema kwa sababu mtu akiwa msikizaji wa neno tu wala si mtendaji, huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mtu akiwa tu mtu wa kusikia tu neno na kuingianga tu na kusikia na hawi katika matendo, inafananishwa na yule mtu ambaye anasimama na kujiangalia katika kioo. Bwana Yesu asifiwe. Najua amesimama anajiangalia katika kioo, anajiangalia katika kioo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi lazima tuwe watu ambao tunatenda neno la Bwana kulingana na vile linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. 24 inasema, maana kujiangalia kisha huenda zake akasahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejiangalia kwa kioo anaweza kujiangalia akitoka anasahau jinsi alivyokuwa. Kwa hivyo sisi pia tunaweza kujisahau katika wokovu wetu, katika imani yetu na katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaposikia neno la Bwana na tukose kulitenda na tukose kufanya vile Bwana anavyosema, hakika tutafananishwa na mtu ambaye anajiangalia katika kioo na anaweza kujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tusikie neno la Bwana tukiliweka katika matendo. Bwana akisema mahali hivi, Bwana akituambia neno, injili kinapohubiriwa, mafundisho yanapopita mahali hapa, lazima tuwe makini, tushike ili Bwana akaweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nasi Bwana Yesu anasema kwamba sisi tutakuwa watu ambao tunafananishwa na mtu mwerevu ambaye amejenga nyumba yake juu ya msingi, juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipotaka kujenga, akachukua msingi ulio imara akajenga, naye nyumba ikasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyumba inaweza kuwa ni wokovu wetu, nyumba inaweza kuwa ni imani yetu ambayo tuko nayo. Hatutaki tu wakati tunapookoka kila wakati tunaanza kusikia kwamba mtu fulani nimekaa kanisani miaka mingi na kwa muda mrefu tena mtu anaanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe watu ambao tunasimama katika kweli, watu ambao tunasimama katika neno, watu tunasimama katika msingi ulio imara, ili mambo yetu yawe sawa, imani yetu ikaweze kujengwa, nyumba zetu zikaweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yatafanyika kama tutakuwa watu ambao wanasikia neno na kuweza kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo lazima tuwe wasikizaji wa neno na pia watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivyo ndivyo inavyotakikana Maisha yetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo tutasoma kitabu kingine kusupport hiyo. Ujumbe wetu ni kwamba tuwe wasikizaji na watendaji wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Luke chapter 6, Luke 6, 47 and 48. Luke chapter 6 verse 47 and 48. Nasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu anaongea, anasema kwamba mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda atatupatia mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Yesu anatuambia ya kwamba mtu anayekuja kwake, anapokuja kwake ametoka katika ulimwengu, ametoka katika shughuli zake, ameacha mambo yote ya ulimwengu, amekuja kwa Yesu. Sasa amekuja kwa Yesu, amesikia yale mambo ambayo Yesu anasema na amefanya nini? Ameanza kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatupatia mfano wa huyo mtu. 48 nasema, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliposhukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kutikiswa kwa kuwa imejengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wake ni yule mtu aliyejenga nyumba. Anasema kwamba mfano huyu mtu ambaye anasikia neno la Bwana na kulifanya, mfano wake ni yule mtu aliyejenga nyumba na akachimba chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweka ile foundation ambayo aliweka foundation kwa mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka msingi juu ya mwamba na akajenga nyumba na ikasimama vizuri na ikasimama vizuri. So wakati kulipokuja mvua, wakati kulipokuja mtetemeko, wakati earthquake ilipokuja, nyumba hii ilisimama tu imara. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni yule mtu ambaye nasikia neno la Bwana na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema huyu ni yule mtu ambaye anakuja kwangu, anasikia neno, anasikia maneno yangu, anasikia injili na anachukua neno hili analiweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mfano wa huyo mtu, huyo ndio mfano wako huyo mtu ambaye anasikia neno la Bwana na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi Bwana anasema kwa sisi kama sisi wa Kristo ama sisi watu ambao tuko mahali hapa, ya kwamba tunaposikia neno la Bwana kuliweka katika matendo, tunafananishwa na mjenzi mwerevu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye amejenga maisha yake juu ya mwamba. Mambo ya ulimwengu yanaweza kukuja upande wetu, tunaweza kupigwa vita na ulimwengu, tunaweza kutukanwa na mambo yale ambayo yanatokelezea, challenges zinaweza kuja, ndoa zetu zinaweza kuwa na mambo mengi, lakini tukiwa tumelisikia neno la Bwana kuliweka katika matendo, hakika sisi hatutayumba yumba wala hatutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana misingi, foundation yetu ya maisha ya wokovu wetu haiko tu kwa kusikiliza, bali iko katika kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na yeye Mungu ataimarisha maisha yetu. Bwana ataimarisha wokovu wetu, ataimarisha ndoa zetu, ataimarisha watoto wetu, ataimarisha kazi zetu, kwa maana sisi tumesimama kwa ajili ya kusikia na kulitenda neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe mfano wa huyu mtu aliye mwerevu, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ulimwengu yalikuja, majaribio yalikuja, mambo ya vita zilikuja mbele zake, lakini yeye alisimama kwa sababu alisimama katika neno la Bwana na kulifuata neno la Bwana, akasimama katika kweli ya Bwana, naye Bwana akawa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi jambo letu ni kwamba baada ya kulisikia neno lazima tulifanye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna mtu mwingine anayehubiriwa. Sisi tunahubiriwa neno ili tukaweze kulitii, kulishika, ili maisha yetu yakaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna mtu mwingine anahubiriwa neno, ni sisi tu wenyewe tunahubiriwa neno ili tukaweze kubadilika, tukatoka katika mambo yale ambayo tulilelewa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na zile, kuna vile kila mtu alilelewa. Mimi vile nilelewa sio vile vile Pastor Humphrey alilelewa kule, jinsi alivyolelewa kule. Bwana Yesu asifiwe. Vile alivyokuwa na alivyokuwa akitembea, Hali zake na zangu ziko tofauti. Sasa sisi wote Mungu ametukutanisha mahali hapa. Wale ambao walilelewa vizuri, wale ambao walilelewa katika shida, wale ambao walilelewa kwa discipline, wale ambao hawakulelewa kwa discipline, Mungu wote amewaita, amewaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaongea nao kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba sisi sasa tumekuwa kanisa moja, tumekuwa watu wa nyumba moja, tumekuwa watu lazima tutafuata yale maneno ambayo Bwana ametaka tukaweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapolisikia neno la Bwana, sisi kama kanisa lazima tulitii, lazima tutimize neno la Bwana, tulifuate vile Bwana anataka na tukakae katika msingi ambao ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu atatulinganisha jinsi alivyolinganisha mfano wa huyu mtu, ya kwamba mtu huyu ni mule mtu mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwerevu hafanyi vitu kwa guesswork. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kufanya vitu kwa guesswork, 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 mambo yetu hayatakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na msingi ulio imara, tuwe ambao watu ambao tunashika neno la Bwana, tunajua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Tunatoka wapi na tunataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu unaweza kuwa na mambo mengi tofauti, wanaweza kusema vitu vingi vilivyo tofauti, lakini hivyo vitu haviwezi kugeuza imani yetu kama sisi tuko watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata tuko na vitu ambavyo tunaona huku nje, lakini kama sisi ni wasikiaji wa neno na kulitenda, vitu za nje haziwezi kutubadilisha. Ni sisi ndio tutabadilisha hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ukipata Mkristo anabadilishwa na ulimwengu, ujue ya kwamba yeye sio mtendaji wa neno, yeye ni msikilizaji tu. Kwa hivyo neno linaingianga likitoka, neno linaingia likitoka, neno linaingia likitoka. Bwana Yesu asifiwe. Haliwezi kumjenga. Lakini kama neno la mjenga linamuimarisha, lazima asimame katika msingi ambao ni msingi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo tutasoma tena kitabu kingine cha Deuteronomy chapter 5 verse 1. Deuteronomy 5:1 Inasema Deuteronomy chapter 5 verse 1 inasema, Musa akawaita Waisraeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikizeni amri na hukumu ninazo masikioni mwenyu leo, mpate kujifunza mpate kujifunza kuangalia kwenu leo, mpate kujifunza. Tasoma tena. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, sikizeni amri na hukumu ninazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata ya kwamba Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli, ama alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanatolewa katika nchi ya Misri wakaelekea katika nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawaita katika mkutano wote, anawaambia kwamba anawaambia kwamba anawaita Waisraeli wote, anawaambia hukumu hizi na neno hili ama ni hizi amri ambazo nawapatia leo hii, mpate kuzisikiliza na kufanya nini? Kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mnapokosa kuzitenda hizi amri ama kukosa kutenda kulingana na kitabu hiki cha Torati ama kulingana na kitabu hiki cha sheria, hakika maisha yenu hayataenda vile inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na Waisraeli ni wale watu ambao wamempokea Yesu. Lazima tunaposikia amri ya Bwana, tunaposikia neno la Bwana, tunaposikia matendo ya Bwana, lazima tukaweze kuyatii na kuyaweka katika matendo, kwa maana hiyo ndio Mungu atakapotubariki, hapo ndio Mungu atakapotuinua, ataweza kutufanikisha ili tukae katika hali iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutii neno la Bwana, kutii sauti ya Bwana, Bwana ataweza kutufanikisha. Tutakaa katika nchi ambayo ni nchi ya amani. Tutakaa katika nyumba ambazo ni nyumba za amani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa katika hali ambayo ndiyo mzuri kwa sababu tumelisikia neno la Bwana na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wasikilizaji na watendaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia neno la Bwana na pia kuweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia Israeli ya kwamba sikizeni amri hizi na sheria hizi ambazo Bwana ameleta mbele yenu, msikuwe tu mnazisikiliza tu, bali iweni wa kusikiliza na kuweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Hata sisi lazima tusikize neno la Bwana na kuweza kulitenda ili maisha yetu yakaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo yetu yakaweze kuwa tofauti vile inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Psalms chapter 1 verse 1 to 3. 1 2 3. Psalms 1 2 3 nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni heri yule mtu asiyekwenda katika njia za watu ambao sio watu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Ama kukaa katika shauri la watu ambao ni watu wabaya ama wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakukaa kwa baraza ya watu ambao sio watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. 2 nasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ambaye asiyekaa katika vikao vya ulimwengu, asiyekaa katika vikao vya watu wale ambao wanafanya mabaya, lakini yeye anakaa tu anatafakari sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa tu anatafakari neno la Bwana. Anakaa tu anafikiria neno la Bwana, tufanyeje? Jumapili iliyopita tulifundishwa nini ambacho kinafaa mimi nitende. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ambalo nimelisoma asubuhi, Bwana anataka nifanye nini katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba huyu mtu anayekaa na anafurahishwa na sheria ya Bwana, anafuatilia sheria ya Bwana kila wakati. Anafuatilia neno la Bwana kila wakati na kila saa. Lile ambalo alifunzwa bado angali analishika. Bwana Yesu asifiwe. 2 nasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtu huyu ambaye anaishika neno la Bwana, anafuatilia neno la Bwana, hakai katika vikao vya ulimwengu, hakai katika watu wabaya, lakini neno la Bwana na sheria za Bwana anazifuata kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Usiku na mchana bado anafuatilia tu neno la Bwana. Usiku na mchana anafuatilia neno la Bwana kila wakati, anakaa kwa kusikiliza, anatafuta neno la Bwana kila wakati na kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. 3 nasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyakui. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anayekaa katika neno la Bwana na kufuata na kufuata neno la Bwana kila wakati, Biblia inamfananisha kama ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Ule mti ambao ulipandwa karibu na mto. Ule mti ambao ulipandwa karibu na mto, so mizizi yake imeelekea kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati kukiwa na dry season, bado huo mti utakuwa tu unazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na wakati ambao ulimwengu umebadilika, wakati ambao kuko kuzuri, hiyo mti inaendelea tu kuzaa matunda, kwa maana haitegemei mvua. Bwana Yesu asifiwe. Haitegemei season, bali inategemea yule mti, ule inategemea ile mto ambayo inapatia maji kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu anayesikia neno la Bwana anafananishwa na mti. Bwana Yesu asifiwe, ulio karibu na mto. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno la Bwana, kila unaposoma sheria ya Bwana, kila unapopata injili ya Bwana na unaliweka katika matendo, Bwana anatulinganisha kama mti ulio kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hautanyauka hata mambo yakiwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuja kushusha shusha, utajaribiwa imani kwa mambo mengi, biashara yako itapigwa huku na hukule, lakini wewe utasimama kwa sababu wewe hautegemei hali ya ulimwengu, bali unategemea neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako haiko katika vitu, imani yako iko katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wanategemea vitu. Watu wanakaa wanasema kwamba mimi nategemea biashara yangu. Lakini biashara siku moja unaweza kuamka biashara kama imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema labda niko na watoto wako wazuri, wamesoma, wako wanaweza kunisimamisha. Unaweka yako imani yako na sema sasa mimi nimeshatosheka na nimefika mwisho. Lakini siku nyingine unaweza kuamka ukapata mambo yameweza kubadilika. Lakini yule ambaye amepanda msingi, yule ambaye ameshika neno la Bwana, ameshika kutii maagizo ya Bwana, sheria za Bwana, anaingia na kutafuta uso wa Bwana kila wakati, hakika huyu mtu hataweza kunyauka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yawe mabaya zaidi, hata kama mambo yataenda atakuwa katika hali ya huku na huku, lakini huyo mtu atasimama, kwa maana Bwana hatakubali mtu kama huyo akaweze kurudi chini, kwa sababu Bwana atamtia nguvu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi Wakristo sio kukaa katika vikao vya ulimwengu, kukaa jinsi ulimwengu unavyosema, kukaa kama vile marafiki wanavyosema, bali tunapaswa kukaa katika neno la Bwana, katika sheria ya Bwana na katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana atatupa kibali, Bwana atatufanikisha. Vivi vitu vyote, hizi vitu zote tunataka katika ulimwengu, Bwana atatupa, kwa sababu yeye hawezi kubali anayefuata neno lake akaweze kukosa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo lazima tupate neno la Bwana, tukalisikie na tukapate kufuatilia jinsi Bwana alivyosema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na Biblia nyumbani mwako, na mahali unapoweza kujifunza neno kama kanisani hapa, unapopata neno hakika tukaweze kulitii na kufuata ili Bwana akaweze kutenda na kutembea pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nayo maisha yetu yakaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hayatabadilika kwa sababu unaomba sana, lakini yatabadilika kwa sababu unafuata sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapofuata sheria ya Bwana kwa sana, unapofuata neno la Bwana kwa sana na kuliweka katika matendo, hakika wewe hautaweza kunyauka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kama huo mti iliyopandwa kando kando ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na hautaweza kunyauka hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutasoma Joshua chapter 1 verse 8. Joshua 1 verse 8 inasema, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hapa pia bado tunapata neno la Bwana, nasema ya kwamba napata ya kwamba Yoshua anaongea na wana wa Israeli akiwaambia kitabu hiki cha Torati ama kitabu hiki cha sheria za Mungu kisiondoke katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini tukaweza kufanya nini? Tukaweza kukitafakari neno hili kila wakati usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi baada ya kusikia neno hilo hawakuenda kuliweka katika hali ya kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufuate neno la Bwana, kitabu hiki cha Bwana kila wakati, tujue Bwana anasema nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na inasema kwamba hiyo 8 hapo pande ya chini nasema kwamba mstari wa mwisho inasema kwamba upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofuata na kuangalia yale maneno yaliyoandikwa hapo ndani na yale yote yaliyowekwa hapo ndani, ndipo sisi tutaweza kufanya nini? Kuweza kufanikiwa katika kila jambo lile lote tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuprosper na hii nini hapa chini, hapo ndio utaweza hapo ndipo neno la Bwana linapoingia ndani mwako, haya mambo mawili tutaweza kuingia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tukue katika yale mambo mawili ambayo yanakuja katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tufuatilie neno la Bwana kila wakati ili Bwana akaweze kutufanikisha na kututii tunaposhika neno hilo kila wakati na likiwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana ataweza kutubariki na kututia katika hali ambayo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo tutasoma kitabu kingine cha Proverbs. Tutasoma Proverbs 10. Tutasoma Proverbs 10:25. Bwana Yesu asifiwe. 10:25 inasema, kisulisuli kikisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema kwamba kisulisuli ama upepo ama mambo yanayoweza kutokelezea yanaweza kuja katika Inaweza kutokelezea katika maisha. So mambo haya yanapokuja, upepo huu unapopita, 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 unapata wale wenye hawasimama katika neno la Bwana hawako tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo kidogo tu ikitokelezea tu hivi kidogo kidogo ya maisha, challenges kidogo, mambo kidogo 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 imetokelezea tu kidogo kidogo kidogo, unapata yule mtu ambaye hasimami katika neno la Bwana amekwisha kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaona watu wengi kila siku ukienda makanisani watu wanaokoka kila siku. Kila siku watu wanaingia wanaokoka, kila siku watu wanaingia wanaokoka, kila siku wanaingia kila wanaokoka, kila siku. Wanasema ya kwamba nimeokoka, nimebadilika, nataka Mungu atembee pamoja nami. Lakini ukianza kuingia katika makanisa kia ukweli, wale watu ambao wamesimama ni wachache. Kwa sababu hawa watu walipoingia katika neno hawakuchukua neno la Bwana kuingiza ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upepo na mambo madogo yalipotokelezea tu kidogo hawakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Challenges za maisha zilipotokea tu kidogo hakuweza kustahimili kwa sababu mambo yake, kwa sababu msingi wake hakuweka katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tu kidogo inapotokelezea kidogo katika maisha mtu huyu ambaye asikii neno la Bwana, kesho yake unakuja unapata kwamba hayuko katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tukitafakari neno la Bwana kila wakati, tukishika sauti ya Bwana kila wakati, tukifuata neno la Bwana kila siku, hakika mambo yatatokelezea, mambo yatasikia, utasikia tu hata nchi imetetemeka, utasikia tu mambo watu wengine wamefanya nini, watu wengine wameacha neno, lakini wewe ambao uko katika neno la Bwana hakika hautakosekana kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unatembea na neno la Bwana kila wakati, wewe ambao unatembea na sauti ya Bwana kila wakati, hakika hata vita zikuja mbele zako bado utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna watu wamekaa kanisani, wamekaa katika imani miaka mingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale wanaingia leo hiyo, mwaka wa kwanza ameokoka, mwaka wa pili ameanguka tena. Bwana Yesu asifiwe. Tena anakaa nje miaka 2 3, tena anarudi anasema tena sasa nimerudi sasa nikiwa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tushike neno la Bwana. Hata mambo yakitokelezea katika maisha yetu, sisi hatutakosekana kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba upepo ulikuja tu kidogo, mambo yakakuja tu kidogo, ukapata ule mtu mwenye atendi haki, mtu mwenye afuate neno la Bwana hakupatikana tena. Lakini mwenye haki naye akapatikana yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwenye haki ni nani huyu ambaye anatafakari neno la Bwana kila wakati? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata muda tulio nao Jumapili kanisani hautoshi kwa ajili ya kujifunza neno la Bwana. Hautoshi kwa nini, lakini lile ambalo tumejifunza tu sisi tunaenda nyumbani tunaliweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba tulijifunza nini? Unachukua Biblia yako unaanza kusoma polepole, unaanza kusoma polepole, unaanza kusoma polepole, naambia Mungu nijaze Roho Mtakatifu, nataka nikaweze kujifunza kutoka kwako. Hakika Bwana, neno la Bwana linapoingia ndani mwako, hata mambo yakiwa mabaya katika nyumba yako, hata mambo yakiwa mabaya katika kazi yako, hakika Bwana hataweza kubali wewe ukaweze kupotelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataweza kushika mkono, Bwana ataweza kuinua, upite challenges zote, upite visulisuli zote, upite vita zote, ili ukaweze kusimama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wetu ukiwa mzuri, msingi wetu ukiwa mzuri, anasema kwamba bali mwenye haki ni msingi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wetu ukiwa mzuri, sisi tutakuwa tu milele. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wetu, foundation yetu ikiwa mzuri, foundation ya neno la Bwana ikiwa ndani mwetu, hata challenges zikuje, sisi tutakuwa tumesimama tu, maana Bwana atakuwa ametufanikisha katika mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi lazima tusimame katika neno la Bwana, tusimame katika kweli ya Bwana, tumwambie Mungu atusaidie, Bwana akatutie nguvu, Bwana akatufanikishe, akatufungue ili tukaweze kusoma neno la Bwana na hata kulitii na kuliweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo najua ya kwamba asubuhi ya leo kila mmoja anasikia neno hili, nasi tutakuwa watu ambao tunaenda katika hali iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma 1 Corinthians chapter 3 verse 11. 1 Corinthians 3:11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliowekwa, yani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana msingi wetu sasa sisi hatuna msingi mwingine ambao tunaweza kufuata, lakini tunafuata ule ambao Yesu aliweka, ya kwamba naposikia neno la Bwana kuliweka na kulishika, nyinyi mtaweza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo hakuna msingi mwingine ambao tuko nao ila ule ambao Yesu alituwekea katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa neno la Bwana ni kusikia na kutenda na kufuata yale yote ambayo Bwana anayatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutaweza kuinuliwa, maisha yetu yataweza kubadilika, hali zetu zitaweza kuwa mzuri katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo sisi tutakapokuwa tumeendelea, tutakapokuwa tumeshika neno hilo na kukaa katika hali ambayo ni hali iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wamejaribu wakaanguka, wengi wamejaribu wakafeli, lakini sisi hatutafeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana msingi tulio nao ni kwamba neno la Bwana linapokuja linakuja kutuinua sisi, kutufanya tubadilike, tutoke katika mambo yale ambayo tulikuwa tunafanya, tutoke katika zile vitu tulikuwa tunafanya, ili tuwe watu ambao ni watu wamekamilika kwa kusikia neno la Bwana na kuweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutasoma Isaya 26, 26, 16, 28, 16. 28:16 nasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, naweka jiwe katika Sayuni jiwe Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Bwana anaweka msingi katika Sayuni. Msingi ambao anaweka ni kuweka lile jiwe la pembeni, na yeye yeyote ambaye anaifuata hilo jiwe hatakuwa katika hali ambayo na sisi tunajua jiwe la pembeni nani. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe la pembeni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifuata yale maneno ambayo Yesu ameyasema, tukifuata yale ambayo anasema katika maisha yetu, hakika sisi hatutakuwa watu ambao wanatapatapa na kutembea katika hali ambayo sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu tutasimama imara, tutakaa katika neno la Bwana, tutasimama na kukaa na kufurahia wokovu, kwa maana Bwana ametufanikisha na kutufanyia yaliyo makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kila mmoja akaweze kusimama. Kila mmoja akaweze kusimama katika hali ambayo ndio nzuri, katika hali ambayo ni hali ya kweli, hali ambayo ni hali ya kutiana nguvu, kusaidiana na hata kufanya mambo ambayo ni mambo yanayoweza kusaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo unayafanya kama tu wewe mwenyewe msingi wako uko ndani mwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wetu ukiwa ndani mwa neno la Bwana, msingi wetu ukiwa ndani mwa Yesu, ndani mwa kila kitu ambacho Bwana anasema, hakika sisi pia tutakuwa watu tuna lead kwa kisambo ambayo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo lazima tusiweke msingi wetu katika neno la Bwana ambalo ni neno la Bwana, ni Yesu mwenyewe. Lazima tuweke imani yetu ndani mwake, tukijua kwamba kile kitu ambacho Bwana amesema, sisi kazi yetu ni kuweza kutii na kuweza kufanya, kwa maana Bwana ametutendea jambo hili katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima msingi wetu uwe imara kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo mengi yakitokea, vita vinapotokelezea, mambo yanapokuja, sisi hatutakuwa watu ambao na kukimbia kimbia kwa sababu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutarudi, tutaenda Matthew 7. Matthew 7:26. Tulianzia Matthew 7:24 lakini 26. Nasema, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kila mtu anayekuja kwake, kila mtu anayesikia maneno yake ama neno lake na asiweze kulifanya, anafananishwa na ule mtu mjinga ambaye alienda kujenga nyumba katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kwamba tusikie neno lake tukaweze kulitenda. Lakini sasa kuna huyu naye, kuna watu wawili. Kuna ule anasikia na anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuna mwingine anasikia na hawezi kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anayesikia na hawezi kutenda analinganishwa kama mtu mjinga ambaye alienda kujenga, akanunua vitu mingi, akanunua material mingi, akaleta vitu zote za kujenga, akaleta material zote, akakuwa na tools zote, lakini shida yake ni moja tu, mahali alikokwenda kujenga alijenga kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo unapata kwamba huyu mtu itamgharimu muda mrefu, itamgharimu cost mingi, itamgharimu vitu mingi, lakini baada ya kujenga mjengo huo utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema baada ya huyu mtu kujenga, mvua ikaanza kunyesha. Mvua ikakuja kunyesha tu, mvua inanyesha ya kawaida. Upepo zikaanza kuvuma, mambo yakaanza kutokelezea. Na hiyo nyumba hiyo ikaanguka. Na katika hali hiyo nyumba hiyo ikakuja ikaanguka, na anguko lake lilikuwa kubwa sana, hata watu wakaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata katika maisha yetu tusifanye vitu ambavyo vitakuja kutuletea aibu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unasema tu ya kwamba nimeokoka, naingia kanisa, naingianga Jumapili, naingia mahali hapa. Watu wengi wanajua ya kwamba wewe umeokoka. Sasa wanasema tu, huyo ni Mkristo anaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumapili unaamka unabeba Biblia yako, unapatana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunakutana kanisani na vitabu na kuja kanisani. Na kumbe tunapokuja kanisani tunasikia tu na hatushiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia tu wanahubiri, wakishamaliza kuhubiri sisi tunaenda shughuli zetu. Na mahubiri yanapita, Bwana anasema tubadilike, tufanye lile linalotakikana. Tunasikia tu kila siku, tunasikia kila Jumapili. Mwaka wa kwanza tunasikia, miaka ya pili tunasikia, miaka ya tatu tunasikia, miaka ya 10 tunasikia, lakini kumbe tunasikianga tu na hatutendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo yamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakuja, shetani atakuja na mambo yake, akuja alete mapigo, akuja alete vita vya ajabu, akuja alete mafuriko katika maisha yako. Sasa hapo ndo tutakuja kujua ya kwamba kama huyu mtu anasikianga neno la Bwana na kulifanya, ama huyu asikiange neno la Bwana na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mambo haya yatakuja kuwa revealed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule anayesikia na kutenda tutaweza kumjua. Yule anayesikia na kutotenda, hapo pia ndipo tutakapojua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tumwambie Mungu atusaidie ya kwamba neno la Bwana linapopita mahali hapa, kila Jumapili, kila siku yoyote katikati mwa wiki, nisiwe tu mtu wa kusikiliza, bali niwe mtu wa kusikiliza na kuweza kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo yatakaponipata, mafuriko yatakaponipata, mambo zitakapokuja upande wangu, mimi nitabaki nimesimama kwa sababu neno la Bwana liko ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana likiondoka tu kidogo ndani mwako, yale ambayo Bwana amesema kila wakati ndani mwako, hakiondoka tu, mambo yanapotokelezea tu kidogo, hakika anguko lako litakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiharibu muda kuingia na kutafuta neno la Bwana kama hatulifanyi. Maana hiyo ni muda, huo ni muda mrefu tunaharibu ambao hatutaweza kuurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa kama huyu mtu aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Alienda akanunua kila kitu, akatafuta mafundi, akatafuta kila kitu, akachukua pesa zake, akaweka mahali pale. Lakini kitu kibaya tu alichofikiria ama alichojenga ni kwamba alichukua tu msingi akaweka katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mchanga ni kwamba ni vitu za muda kidogo, ni temporary tu. Kwa hivyo kama angekuwa mtu mwerevu, angekuwa kama huyu wa kwanza aliyeenda kujenga nyumba yake na akaweka juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati upepo ulikuja, wakati maji yakainuka, mambo yakakuja, hiyo nyumba ilibaki tu imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunaweza kujenga imani yetu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakitupiga vita, watu wakisema hiyo kanisa yetu mnaenda haiendi mbali, lakini wewe msingi wako umeweka ndani mwa neno la Bwana na kulitenda, hakika hautaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana haina haja ukae kanisani miaka mingi, na haina haja ukae katika neno, uingie kanisani muda mrefu kama unasikia na utende. Sasa mambo yakija kidogo unakaa ni kama hata ukuangi umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa ni kama hata ukuangi umefunzwa haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuuliza sasa huko nje, watu wanasemanga, wanaanza kuuliza, inakaa ni kama huyu mtu hata pastor yake hajuangi kama pastor yake hamfundishangi hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa sasa watu wa dunia wanaanza kusema vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tumeshika neno la Bwana, tumeshika kila wakati, tumekaa katika msingi ulio imara, kila kitu kinavyofundisha sisi tunachukua na kuenda kuliweka kwa matendo, hakika hatutaweza kuyumbayumba. Hatutakaa katika watu wako na wasiwasi, watu ambao wamechanganyikiwa, watu ambao wanatembea katika njia zisizofaa, bali tutakuwa watu ambao tuko na msingi ambao ni msingi imara. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wetu utakuwa ni msingi wa Yesu. Maana yeye anasema yeye ndio msingi imara, jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe ambalo lile watu walikataa, watu wa ulimwengu walikataa jiwe hili. Wakasema kwamba huyu hataenda mbali. Wakasema huyu ni kama hata ajielewi. Lakini kumbe huyo ndiye aliyekuwa jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye ndiye alikuwa njia ya uzima, kumbe yeye ndiye alikuwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo lazima tushike neno la Bwana, tutie Bwana akatusaidie, Bwana akatufanikishe, neno hili lisiondoke minywani mwetu. Tuwe kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Mambo yakija upande wetu sisi hatutahayarika, hatutakuwa kama watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia ndio wanakuanga na wasiwasi. Wanasema, oh, sasa oh, mambo ikifanyika hivi nitafanya nini? Oh, nikienda hivi nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi Wakristo hata hatustahili tuogope mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa mgonjwa, ugonjwa wako weka ndani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kazi, we ambia Bwana, mimi nimekosa kazi, nimeweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa pesa, pesa Yesu ndiye anayepeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sasa wewe ukiwa kama tunaweza kufikiria kama watu wa ulimwengu vile wanafikirianga, wanasema wewe jisaidie ndio Mungu akusaidie, inakuwa ni challenges katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sasa wewe fanya kitu ndio Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutafanya kitu, kwa maana Yesu alifanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko tu hapo kwa ajili ya kupokea kila kitu Yesu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alitoa maisha. Biblia, kuna wimbo unaimbanga tu, Bwana ametoa maisha ya bure, yeye atakaye atapata bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha yenyewe Yesu ameyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anayetaka anakuja tu kwa Yesu anapewa maisha. Wewe mwenyewe hauna hata maisha ile inayosema sasa mimi nimetoa maisha yangu na yapeleka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata maisha unayoishi sasa hivi bado ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi nyumba watoto ulio nao, kumbe hata watoto sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni wa Yesu amekupatia. Kazi ulizo nazo unasema kazi, wewe unalinda kazi, unalinda kazi, unalinda kazi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angekupatia ungelinda nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu Mkristo astahili hata kulinda kazi. Kazi inafaa ilindwe na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachukua tu neno la Bwana, chukua neno la Bwana liwe msingi wa imani yako. Chukua ndoa yako iwe msingi wa kushika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukichukua neno la Bwana liwe mbele na nyuma ya maisha yako, hivi vitu zingine zote zitakuwa tunakufuata. Amani itakuwa inakupatikana kwako, upendo unapatikana kwako, vyakula vinapatikana kwako, pesa zinapatikana kwako. Watu wanatoa maisha yao hata mpaka usiku wakitafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zinakuwa ni shida, ni challenges kubwa pesa katika hii Nairobi ama katika hii Kenya. Lakini kuna siri moja. Chukua neno la Bwana liwe msingi wako. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zitaweza kuwa zinakufuata mahali wewe mwenyewe uko. Bwana Yesu asifiwe. Bora msingi wako uwe ndani mwa Bwana, neno mwa Bwana. Kama unafanya hata biashara ndogo ndogo, kuna watu wanafanya biashara tu ndogo ndogo, lakini kwa sababu wamemtanguliza Mungu, ameweka mbele yao, hakika maisha yao yamekuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoanza kujitegemea, kuanza kusema mimi ndio najua, mimi nimesoma sana, mimi nimejua mambo mengi, mimi najua hiki na hiki, hakika hayo yote yatakuwa kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotegemea neno la Bwana, unapotegemea sauti ya Bwana, unapotegemea maombi kutoka katika Bwana, hakika Yesu atakusaidia ili mambo yako yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mjenzi wa pili huyu, yeye alienda tu mahali akasikia Yesu anaongea mambo mazuri, anawaambia mambo ya ufalme wa mbinguni, anawahubiria neno watu wabadilike, watu watoke katika mambo ya kimila, watu waachane na mambo ya ukoo, watu waachane na nyumba za kwao, waachane na vitu zile wanaofanya huko kwao. Wao wanasikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawaambia hivi na hivi sio vizuri kufanya, wao wanasikia tu. Wakisha kusikia, wakienda tena wanarudi kufanya zile zenye walikatazwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambiwa hiki ni kibaya, wanasikia tu. Hata unaweza kufikiria wako concentrate, unaweza kufikiria labda wanashika na wanaenda kufanya, na kumbe kwa wakiondoka hawaendi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu msingi wao, hawa watu nasema kwamba mambo yatakuja kutokelezea. Challenges zitakuja katika maisha yao, mambo yatakuja kutokelezea kama mvua, kama maji, kama upepo tu ule kusulisuli, vile Proverbs amesema 10:25 ya kwamba upepo unaweza tu kutokelezea hivi na upate hawa watu ambao hawasimami katika neno la Bwana hawako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanaokaa tu, hawa watu ambao hawashiki neno la Bwana hawako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tukitaka tuweko leo, kesho na hata kesho kutwa, lazima tusimame katika msingi wa kushika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutafuta neno la Bwana, nasema haje? Bwana anasema nifanye nini? Nitembee katika njia zilizo gani? Nikae katika hali gani? Kama Mungu hata anasema uachane zile vitu unafanya, achana tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ako na mipango mizuri. Yesu ako na mipango mizuri kuliko hata marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako na mipango mizuri hata kuliko marafiki zako. Maana yeye kile anachokupangia kwako inaweza kuonekana labda ni kibaya, labda hakikufurahishi, lakini kwa sababu Yesu ni Bwana, akishasema lazima tutii. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho neno la Bwana kimesema Sisi kazi yetu kama Wakristo ambao tunafaa kujenga katika mwamba, lazima tutii ili maisha yetu yakaweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ili maisha yetu yakaweze kuwa katika hali iliyo nzuri. Yoshua anawaambia Waisraeli, mkitaka kufanikiwa, mkitaka nyumba zenu zikuwe na prosper huko mbele, mpate mkuwe watu mko successful huko mbele, lazima neno la Bwana liwe ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima liwe tu ndani mwenu, mkaweze iwe tu ndani mwenu. Likiwa ndani mwenu, hakika hata mambo yenu yataweza kuwa yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno likiondoka, wokovu umeondoka, imani imeondoka. Sasa tunaanza kutegemea mambo ya ulimwengu. Sasa tuko kanisani, ni kama hatuko kanisani, tuko katika wokovu, ni kama hatuko katika wokovu. Inakuwa ni kama hali ambayo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mtu ambaye hata asikiangi neno, huyo hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imemwacha katika ulimwengu. Lakini yule mtu ako na shida ni yule anaingia, anasikia na atendi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Yesu anaangalia huyo mtu. Anasema huyu mtu anaingia kanisani, anasikia na hafanyi. Anasikia neno la Bwana kila siku na anasikia na halifanyi. Bwana Yesu asifiwe. Anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake katika msingi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe watu ambao wamejenga msingi wetu mbaya. Lazima tusikie neno na tukaweze kutenda kulingana na neno ili Bwana akaweze kutembea pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Masa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naelekea kumaliza. Tasoma tu kitabu kingine kimoja, Ezekiel. Tasoma kitabu cha Ezekiel chapter 33 verse 31. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 33 verse 31. Inasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, na kusikia maneno yako wasiyatende. Bwana Yesu asifiwe. So they come to you as people do, they sit before you as my people, and they hear your words, but they do not do them. For with their mouth they show much love, but their hearts pursue their own gain. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba watu hawa wanakuja kukaa katika, wanakuja katikati kama wanakaa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawako katika kule nchi. Wako tu katika neno, wako katika mkutano wa watu wa Mungu. Wanakaa katika, tuko katika imani moja. Bwana Yesu asifiwe. So katika imani hii moja tuko na watu ambao wanasikia neno na wanaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale sasa wengine hao wanasikia neno, baada ile neno kusikia, baada ya kusikia wanaenda hawafanyi vile hili neno linavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hao kusikia, badala hili neno liwasaidie kuliweka, walibadilisha hili neno liingie katika matendo, liwe neno lile linaloweza kuwasaidia wao. Wanasikia tu, wanaona kama ni vitu za kawaida, ni kama tu ni wanasema, wengine wanasemanga kwamba injili imehubiriwa sana, wewe si wa kwanza kuhubiri. Neno hili tumesikia miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Neno hauwezi kusikia miaka mingi. Neno lile unalosikia leo hii linaweza kusaidia miaka yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu ndiye anayeagiza neno hili wewe likaweze kukupata siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa watu wanakuja ndani mwetu, ama wako ndani mwetu, ama ni sisi, si ndani mwetu, ni sisi wenyewe. Tunakuja mbele za Bwana, naambia Bwana atusaidie. Bwana anatupa kaneno, anatupa kitu kizuri, anatufanikia, tunasikia neno hili. Lakini shida inakuwa ni mahali pale pa kuchukua hili neno kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndio watu wengi wanaangukia mtihani. Hapo ndio mambo mengi yanapotokelezea. Naye shetani akiona kwamba umesikia neno la Bwana na wewe haufanyi vile neno linavyosema, hakika sasa anaanza kutafuta kila wakati.
Anaanza kutafuta, anaanza kuchukua na kupeleka katika hali, na kusukuma katika kona na kusukuma katika kona na kusukuma katika vita. Sasa wewe unakuwa ni kama mtu ambaye haujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye amejielewa, najua kwamba msingi wangu uko ndani mwa neno la Bwana. Hata mambo yakija mazuri, yakija mabaya, yakiwa jambo gani, mimi sitaweza kutikisika, kwa maana msingi yake imekuwa katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria tu kama Ayubu, labda kama angekuwa ameweka, kama Ayubu angekuwa hajasimama vizuri, mambo yalipokuja upande wake, mambo yakaja kila wakati, kila wakati yakampata katika hali ile ambayo alikuwa ndani. Awe mtu ambaye hajasimama vizuri katika neno la Bwana, tungekuwa na historia ambayo ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wangesema huyo mtu alikaa mbele za Bwana miaka mingi, oh Mungu sijui nini nini. Watu wa dunia sasa wanachukua hayo maneno wanayageuza. Lakini jambo moja tu ni ya kwamba Ayubu alisimama akasema, alisimama katika imani yake, alisema kwa sababu gani alisimama? Ni kwa sababu ya lile neno alilokuwa alilisikia na aliweza kulishika. So mambo yalipokuja katika ulimwengu, yeye alikuwa tayari, ako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna kitu kingemtoa katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye sio msikilizaji tu, alikuwa anasikia neno la Bwana, alikuwa anasoma neno la Bwana, alikuwa analitafuta kila wakati na analiweka ndani mwa matendo. Kwa hivyo alikuwa mtiifu wa neno la Bwana, alikuwa mtendaji wa neno la Bwana. Kwa hivyo alilitenda neno hili nalo, hata kama mambo yalikuja, bado tunajua ya kwamba Ayubu aliweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa mtu ambaye analisikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima sisi tusimame tushike neno la Bwana. Mwambie Bwana, tumejengwa juu ya msingi wako. Biblia imesema katika 1 Corinthians 3:11 ya kwamba hakuna msingi mwingine, hakuna foundation nyingine sisi tutaipata kuliko ile foundation ambayo Yesu aliiweka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msingi mwingine itakuja mgeni sasa tuseme sasa, oh, unaweza tu kuja na ufanye vitu zako unataka na unafanya nini kwa sababu msingi ni ule tu mmoja wa Yesu, ya kwamba Bwana aliweka msingi. Neno langu nalowaambia siku hili, sikieni neno hili na mliweke ndani ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nyinyi mtakapofanikiwa, nyinyi na jamii zenu na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata njia zenu zitakapokuwa mzuri, hata nyinyi mkitaka mlindwe, lazima mshike neno hili na sheria hizi ziwe ndani mwenu. Mkitembea njiani, hata mambo yakitokea kule njiani, wewe unajua tu ya kwamba mimi ni mtu wa Mungu, mimi nimeokoka, tabia zangu si kama za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno tayari liko ndani mwetu. Neno haliko katika ulimwengu, neno haliko katika watu wengine, lakini neno liko ndani mwangu, na mimi natembea katika neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo Ezekiel 33:32 nasema, natazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri. Wasikia maneno yako, wayasikia maneno yako, lakini hawayatendi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ezekiel anaongea kwamba hawa watu, hawa wana wa Israeli hawa. Hawa wana wa Israeli ama hawa watu wa kama hili kanisa lako, wamekuwa wakisikia, wanasikia neno, wanasikia neno, wanasikia neno kila wakati, lakini shida inatokelezea baada ya kusikia neno, baada ya kusikia hiyo injili, baada ya kusikia hayo mafundisho, hao hawayatendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wamechukua hali hii kama kitu cha kufurahisha. Sasa wamechukua kama wimbo tu, chukua kama kitu cha kawaida. Sasa neno linakuja, chukulia kama vitu za kawaida. Ezekiel anasema kwamba hawa watu sasa wamechukua, sasa injili imekuwa ni kama kitu cha kawaida, kama tu wimbo sasa, mambo ile ya kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Napohubiriwa, napoambiwa, chukua tu kama mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa watafute Bwana kwa ukweli, ukiambiwa watafute neno la Bwana katika ndani, wao hawawezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wanasikia kitu wanachoambiwa na hawawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumalizie 33 hiyo Ezekiel 2. Na hayo yatakapokuwako, tazama yanakuja, ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwako kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So anasema kwamba hawa watu wanapoingia katika neno hili la Mungu, wanasikia na hawawezi kulifanya. So mambo yatakuja kutokelezea. Anasema kwamba mambo yatakuja, vitu zitakuja kutokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Challenges zitakuja kutokelezea. Sasa hapo ndio wataanza kurealize kumbe Mungu alikuwa amewatumia nabii. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakuja kutokelezea huko mbele. Sasa mnaanza kufikiria, oh, kumbe yale mchungaji alikuwa anasema yalikuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio mtu anaanza kukumbuka sasa hiyo wakati sasa mambo yamekuwa wasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tushike mafundisho ambayo tunafundishwa mahali hapa, tushike neno la Bwana, mwambie Mungu nisaidie kila kitu kitakachokuja mahali ambapo nitakuwa kiwe cha dhamana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kinibadilishe, kikubadilishe, kibadilishe kanisa, kibadilishe dunia yote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu pia hataki sisi tubaki katika hali tulio ndani. Hataki tubaki jinsi tulivyo tu. Baba Mungu anataka tubadilishe hali zetu, abadilishe maisha yetu. Tubadilishe kutoka katika vile tunafikiria, vile tulikuwa tunafikiria tukiwa watoto wadogo, vile tulikuwa tunafikiria tukiwa hali ile ambayo hatukuwa tumeokoka. Sasa Mungu ametuokoa, ametutoa katika hali ya ulimwengu. Lazima tufikirie vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika zile njia Bwana anataka tutembee. Tutembee katika msingi Mungu anataka tutembee ndani. Tutembee katika neno ambalo Mungu anataka tutembee ndani. Maana huku nje kuna mambo mengi yanatokelezea. Watu huku nje kuna mambo mengi yanatokelezea katika huku nje. Kunahitaji mtu ambaye amesimama katika neno la Bwana, mtu ambaye amesimama kutii, mtu ambaye amesimama kusikia na hata kufanya neno hili ambalo Bwana ameliweka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo Biblia inasema kwamba tuwe watiifu, watu ambao watasikia neno la Bwana. Tusiwe kama hao Waisraeli ambao wanakaa katikati ya wengine. Wanapohubiriwa neno, wanaposikia neno la Bwana, wao wanaona ni kama tu wimbo wa kawaida, wanaona ni kama vitu za kawaida na wanakosa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel anasema kwamba mambo yatakuja kuwapata huko mbele, watakuja kukumbuka kusema kwamba hakika Bwana kumbe alikuwa ametupa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tu ni kwamba tuweze kuchukua maisha yetu tuyaweke katika neno la Bwana. Bwana anaponena nasi kupitia neno kila wakati, lazima tushikie neno hili na kuliweka ndani ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mambo yanaweza kuwa mengi, huenda vita zinaweza kuwa mengi, challenges zinaweza kutokelezea, lakini ndio niweze kusimama na kushinda, lazima ndiwe ndani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ushinde zile vitu zinakusumbua kila siku, si lazima tukue ati uko sijui hodari aje. Kuwa tuna neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndio linafanya hata mashetani na mambo yote uko yaondoke nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndio litafanya hata ukienda kazini uonekane kama wewe mtu umesoma na hata hukusoma. Bwana Yesu asifiwe. Neno litafanya ukae katika watu ambao hawastahili hata ukae ndani mwako. Hasa wewe ukifika huko unakaanga ni kama mimi hapa nilifika namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno linaweza kufanya ukae katika vikao ambavyo haukustahili kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ya kwamba Bwana ameandaa meza mbele ya maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataandaa meza mbele ya maadui zako kama utalitii neno la Bwana, kutembea katika msingi wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama utasema kwamba Baba unanena nami kila wakati, mimi mwenyewe niko tayari. Kwa maana wewe usipokuwa tayari, Mungu atakuwa ananena tu, linaingia na linatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu maneno watakuwa anahubiri tu hapa kila siku, akimaliza kuhubiri na wewe unaandika unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shida si ya Mungu, shida ni ya sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wanataka kufanikiwa siku ya leo? Oh, ukitaka kufanikiwa lazima ushike neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafanikiwa maishani mwako kama utasimama katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafanikiwa na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa katika maisha yako kwa sababu umetii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu uko na nini, lakini kwa sababu umetii neno la Bwana. Umeisikia sauti ya Bwana. Umesema Bwana, niko tayari kusikia kutoka kwako. Niko tayari kutii neno lako. Baada ya kusikia neno hili, sasa sitaenda kuanza kutafuta nianze kudiscuss kusema walikuwa nahubiri kuhusu nini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kwamba walikuwa nahubiri kuhusu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno linakuja katika watu wote. Wewe kama haliwezi kukusaidia, linaweza kusaidia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana si wote wanaokuja mahali hapo wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine Ezekiel anasema wengine wanao wanasikia hata hiyo wanasikia hiyo mafundisho ni kama tu zile wimbo za instruments zile zinaimbwa tu za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wamelishika neno hili hakika hawatafananishwa maisha yao katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yao yanaenda kubadilika, imani yao inaenda kubadilika, watatembea katika msingi ulio imara, kwa maana Yesu anataka kubadilisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anataka maisha yake ifanikiwe lazima alisikie neno la Bwana, vile Yesu amesema katika Mathayo 7:24 ya kwamba mtu huyo ni mtu mwerevu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uwerevu wa mtu hauko kwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Uwerevu wa mtu uko katika kutenda neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda neno la Bwana, hata zile kazi usizozijua Mungu atakujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Zile pesa labda hata ungeshika, wewe utashika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walifikiria labda ukiwa katika hali hii ya wokovu Wanasema, oh, umeenda Nairobi kutafuta kazi, huyu atazunguka zunguka tu Nairobi na arudi nyumbani bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa katika neno la Mungu, nakwambia asubuhi ya leo hautarudi nyumbani bure. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ameandaa meza kule unakoenda kwa sababu ya kutii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kusikia neno la Bwana kulifanya, hata ukienda kutafuta kazi, Bwana atakufungulia njia kule unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana anataka kutembea na sisi. Anataka kukaa ndani ya maisha yetu. Anataka kukaa ndani ya mawazo yetu. Anataka kukaa karibu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba Mungu yuko tu karibu, karibu, karibu na wale wote ambao wako wanyofu wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanajitolea mioyo zao, Mungu yuko karibu sana sana karibu na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunaweza kukaa karibu na Mungu, karibu zaidi kuliko hata kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko na vile tunavyokaa hata na familia zetu, kuliko hata vile unavyokaa na watu wako. Mungu anaweza kukaa karibu nawe zaidi kama utakaa katika neno lake, kama utakaa kwa kusikia neno lake, kufanya neno lake, kutembea katika neno lake, kumwambia Bwana, nimesikia neno lako, umesema na mimi hivi, mimi mwenyewe niko tayari kusikia, mimi mwenyewe niko tayari kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kwa kutembea katika msingi mzuri, kwa kutembea katika njia ambayo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema katika Psalms imesema 1, Psalms pale chapter 1 imesema ya kwamba heri mtu yule ama amebarikiwa yule mtu ambaye hatembei katika baraza la watu ambao ni watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakaa chini na wanadiscuss kuhusu neno la Bwana. Lakini mtu yule ambaye anakaa chini na kufikiria neno la Bwana usiku na mchana, Biblia imemlinganisha na mtu mwerevu, mtu yule mti imemlinganisha na mti uliyepandwa kando kando ya maji. Mambo yakitokelezea, hali zikitokelezea, challenges zikitokelezea, mambo yakitokelezea katika ulimwengu, wewe utasimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye msingi wa mizizi ya yule mti wake umeelekea katika maji. Kwa hivyo sisi tutasimama katika neno la Bwana, tutasimama katika msingi wa Bwana, hata mambo yakija mengi, hata majaribio yakija, hata mambo yakija kutuangusha, wengine wakisema kwamba mwaka huu hautamaliza, sisi tutamaliza miaka mingi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunakaa ni kama hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakaanga chini wanaona kama hawa hawataweza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaweza tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani yetu hatuiweki katika vitu, hatuiweki katika mili zetu tuko nazo, lakini tunaiweka katika neno la Bwana. Namwambia Bwana, nisaidie nikaweze kufika kiwango kingine. Imani yangu itoke hapa iende mahali pengine. Maombi yangu yatoke kama nilikuwa naomba asubuhi peke yake, Bwana ukaniwezeshe niombe asubuhi, mchana hata jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilikuwa mtu wa imani kidogo, Bwana Yesu nipe imani kubwa ili nikaweze kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana majaribu yatakuja tu. Wakati unaposhika neno la Bwana majaribu yatakuja tu. Hapa Mathayo inamaanisha kwamba hapa Yesu anawaambia kwamba mtu huyu inamaanisha anasema kwamba mtu huyu aliyejenga nyumba yake kwa mamba mtu aliyejenga nyumba yake kwa mamba anafananishwa na mtu mwerevu, ambapo mambo yanaweza kutokelezea. Biblia imesema kwamba mambo yatatokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Haikusema kwamba akijenga nyumba yake kwa mwamba sasa atakaa tu sasa aseme nimeshajenga sasa nimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukishajenga nyumba juu ya mwamba sasa ndio mambo yanaanza kutokelezea. Sasa gharika inakuja, vita zinakuja, mambo yanaanza kwenda kombo kombo, majaribio yanakuja, magonjwa yanakuja. Sasa kwa hiyo ndio uonekane kumbe umejenga juu ya mwamba, ni kwamba mambo hayo yakija yasikutoe katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vita hivi vikija havisitoe katika neno la Bwana, bali vinakuimarisha zaidi, wewe unasimama zaidi katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana, asubuhi ya leo lazima sisi wenyewe tujitolee, tumwambie Bwana akatusaidie ili tukaweze kushika neno lake, tukakae katika neno lake, tukakae katika msingi ili Bwana akaweze kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo najua kwamba kila mmoja amesikia neno hili. Tusiwe tu wasikiaji. James amesema kwamba tusiwe tu wasikilizaji wa neno, bali tuwe wasikilizaji na pia watendaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana wasikilizaji hawafaidiki, watendaji ndio wanafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa kusikia tu, kusoma na kusikia tu, hawa watakaa miaka mingi, watakaa tu hivyo miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi. Lakini wale wanaosikia na kutenda mambo yao, Bwana ataweza kuwainua viwango vingine, wataenda katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo asubuhi ya leo naona kama nimefika mwisho. Sitaenda sana kwa ajili ya masaa.
Sitaenda sana kwa ajili ya masaa, tutasimama kwa miguu zetu. Kila mmoja atasimama katika miguu zake. Nataka tuende mbele za Bwana. Tusiwe kama wana wa Israeli vile wanavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende mbele za Bwana. Mwambie Bwana atusaidie tusiwe kama hawa wana wa Israeli ambao walikuwa wamekaa ndani ya kanisa, ndani ya kongamano, mahubiri yakapita, mambo yakakuja, na wakazoea, wakasema kwamba hiyo vitu ni kama tu wimbo. Bwana Yesu asifiwe. So walipoondoka mambo yakaanza kuwapata. Biblia inasema kwamba atakapoondoka hapo, mambo atakapokuwa amewapata huko nje, atasema kwamba hakika kweli kule kwetu kulikuwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ndio kanisa la Bwana ambalo Mungu ametuleta mahali hapa. Kila wakati neno linapita ndani mwetu, kila wakati neno la kuja kwa njia tofauti. Sisi naso labda wengi wetu tunaona kama ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo mbele asubuhi ya leo pata kila mmoja aende mbele za Bwana, ambie Mungu anisaidie ili neno lako linapokuja mahali hapa ama mahali popote nitakapofikiria neno lako, hata si lazima tu mahali hapa, hata ukiwa nyumbani mwako. Kitabu hiki cha sheria, Yoshua amesema kwamba kitabu hiki cha sheria, kitabu hiki cha maandiko ya Mungu kisitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi Biblia hii inafaa tutembee tunayo ikiwa ndani ya akili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haiko katika vitabu hivi, lakini Biblia inafaa itembee tu ndani ya akili zetu. Tukiwa kule nje mambo yakitokelezea, kitu ya kwanza kufikiria ni Mungu anasema aje katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda nje huko ukutana na mtu akupiga ama akutukane, baada ya kwanza kumjibu nafikiria Biblia inasema aje kuhusu hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema tukae karibu na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo kila mmoja ataenda mbele za mwambie Bwana, nisaidie kuelewa neno lako, nisaidie kushika neno lako, nisaidie nikae katika msingi wako Bwana, ili maisha yangu yakaweze kufanikiwa, njia zangu zikaweze kubadilika, nikakae katika msingi ulio imara. Oh, Bwana Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo